Tushangilie kwa ajili ya watoto wetu ambao wamefanya harusi. Shangilia Bwana. Mimi hakika ninayo furaha kubwa kwa ajili ya kazi Mungu amefanya ndani ya maisha ya ndugu Gideon. Na wapenda na furahia. Sisi kama kanisa wamekuwa wema ndani ya maisha yetu. Popote pale kazi imekuwa, wamesimama mkidete ndani mwake Gideon, tukiwa na mama Margaret ambaye ni mama assembly wetu, tunampenda, tunaheshimu, na yeye ni mtiifu kwa kazi, naye amekuwa mwaminifu popote pale ataenda, haangalii ni wapi anatakana aende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naombea heri na fanaka, wajitunze na kuendelea kufuata Mungu, kwa sababu Mungu amewaita, ana masababu. Ameanza safari mpya. Mungu akawatunuku mazao mema, akawatunuku baraka, akawatunuku kuinuliwa, akawatunuku amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko mahali hapa, hakika harusi ni kitu kizuri. Jinsi nimesikia wamesema, hakuna siku moja hata Gideon na mama Maggie walitamani ati tutafanya harusi. Ilikuja kwa njia ya kipekee. Mungu akinena watafanya harusi, tumeiona kwa njia ya upana sana. Harusi ni kitu kizuri. Wewe ambao una hofu, una shauku ya kwamba nitatoa wapi pesa, pesa zako za harusi ziko na Mungu. Kazi ambayo Bwana anataka umfanyie, jitolee, useme natamani kufanya harusi. Kuja, usione pesa, usione nini, pesa zako zimebebwa na mwenzako, ziko katika mfuko wako. Ukijitolea, Mungu atazileta na Bwana akubariki. Karibu unapojiandaa kufanya harusi.
Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie sana. Tushangilie sana. Naleta GS akuja aseme kitu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema asante kwake Mungu, tunaendelea kusema asante na tutazidi kusema asante, maana umbali huu umegharimu tu mkono wake. Wachungaji wetu wale wametoa makanisa mengine, simameni mkapunge tu mikono yenu, tuwashangilie. Sema jina alafu lile kanisa unalohudumu.
Pastor Joyce Otemba Ramula.
Pastor Muleka Ngolo, Anthony Church. Asante. Wengine wamekuwa hapa, wako bado, wako na shughuli mbalimbali huko nje. Kwa hivyo tuko nao wote. Kuna kanisa la Mula.
Pastor Pamela Obondo Dudi.
Asante, tumshangilie. Kwa hivyo tumekuwa hapa na Pastor Martha, sijakuja main church.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Jackton Opere, Main Church. Pastor Martha.
Kuna Sheikh. Kuna Pastor Sheikh.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pastors wa Main Church, mnavyoona Main Church ni kanisa kubwa, tuko pastors 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mmoja wao, wengine wako kwa shughuli nje nje. Pastor Victor, Pastor Victor, Pastor Victor. Ni gani wenye hapa karibu?
Karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Imepangwa na ikapangika kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo sisi tumefurahia kama kanisa na tunashukuru. Kwa majina ni Pastor Victor Kote, nikiwa mchungaji hapa Jordan Healing Center Main Church. Mbarikiwe. Karibuni tena.
Asante. Kwa hivyo
Bwana Yesu asifiwe. Maharusi wetu nawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Mungu awabariki. Asanteni.
asante. Na kuna tena viongozi ambao wanahudumu hapa Main Church, nitapenda tu wasimame. Just wave. Huyo ni karani wa hapa, tumshangilie. Huyo ni treasurer ambaye wanafanya pamoja na Mama Assembly, yule ni karani wa Wednesday. Asante. Huyo ni coordinator, ni mwalimu Festus Zabo. Kuna Gwino treasurer ambaye ni Mama Petronila, na wengine ambao vile nimesema wako kwa shughuli huko nje. Nikienda kukaa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Peter,
Zayuni Ebukuya Church. Mungu awabariki.
Amen, tumshangilie. Kwa hivyo nirushe tu kamoja kwa bwana na bibi harusi. Tunawapenda sana na Mungu alimpenda zaidi. Mungu amempa siku ya kwanza ya ajabu katika ndoa yenu. Mtaikumbuka na muende mkaitunze. Mungu akawajalie mema. Asante kwa wote ambao walikuja kwa ajili ya kushuhudia. Mnapoenda manyumbani wenu, Mungu akawajalie neema ya safari. Asanteni sana, mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ilete vipawa. Kwaya kuleta zawadi.